Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo tuko katika mwendelezo somo namba 2 la jinsi ya kumuita jini Zeri. Z E R I ni Zeri. Ni jini wa kike huyu bwana. Zeri. Jini huyu bwana ni jini mzuri sana. Kama tulivyosema ada katika mjadala wetu uliopita, tujikumbushie tu, tulisema jini huyu ni kiumbe mkubwa sana ambaye utakuwa na mamlaka ya kumuita, yani ya kumtumikisha, kutumikisha ulimwengu wote. Kama ikiwa unahitaji jini huyu kwa mambo yako mbalimbali, mfano wa mambo hayo ni madaraka, uchaguzi, kukubalika bila kupingwa, kupita bila kupingwa kwenye uchaguzi na mambo mengine yote, pesa za fujo, yani pesa hizi zitakuwa zinaingia ndani bila masharti mengi mengi, masharti yake ni machache tu. Kumiliki kitu, vitu, watu, ama kumiliki kitu chochote ambacho unachokihitaji, kwenda na muda ya na kadhalika. Ina maana unaweza kuendana na kitu chochote kile. Kwa hiyo tulisoma namna ya mambo ya msingi, tuliyasoma na vitu vingi, jini nini anapenda, nini hapendi, na kiasi gani cha pesa anachokivuta. Na tulisema kabisa kwamba anavuta kiasi chochote ambacho unachokihitaji, either iwe kwa dollars, iwe kwa dirham, iwe kwa shillings, iwe kwa franka zile, chochote kile ambacho yeye anaweza akavuta, iwe kwa Europe, anavuta tu kwa haraka sana. Na tulisema mambo mengi ya kuzingatia. Tulisema hayo kwenye mavazi, tukasema vazi lake lazima liwe kanzu, ushone kanzu, iwe wa kike au wa kiume, basi lazima ushone kanzu ya inayotokana na kitambaa kile cheupe cha sanda. Lakini jini huyu anaitwa siku moja tu. Haya yote tulishayasoma vizuri sana, na tukasema kwamba somo namba 2 tutajikumbushia kitu gani kinachohitajika na kitu gani hakihitajiki. Kwa hiyo tuanze hapa katika vitu vya kuzingatia katika mavazi. Kwanza kabisa mavazi yake inahitajika ushone kama nilivyosema hapo awali, shona kanzu, tumia sanda mpya, lakini jini huyu anaitwa siku moja. Geukia jua linapozama, lakini usichole sako, yani pentagon. Lakini pia simama kama una nguvu. Kama hauna nguvu za kukaa, labda ugonjwa wa miguu, basi jaribu kutengeneza kiti kirefu cha miguu mitatu uweze kukaa hapo. Lakini zungushia mishumaa ya rangi nyekundu, mishumaa iwe 21 katika hiyo meza yako. Lakini weka kisu kipya, sindano mpya, mfupa mkavu wa mnyama wa aina yoyote ile katika juu ya meza yako. Fuvu la kichwa cha mnyama yeyote yule weka juu ya meza yako hiyo. Lakini taja jina lake mara 2111. Atawasili jini wako na atakupa fimbo pamoja na mkufu. Vitu hivyo akikupa basi unahitajika uweke katika chumba chake husika kabisa. Lakini kwa vile wewe unaanza hauna chumba, basi utaweka katika sanduku au tranka lako na utafunga na kufuli iliyokuwa kubwa zaidi. Na hii ndio talasimu ambayo ya kuchora kwa kutumia damu. Wewe ambaye usiyesikiliza somo namba 1, basi tafuta somo namba 1 au gusa katika description hapo, nimekuwekea link ya somo namba 1 la kuita jini huyu Zeri. Kwa hiyo utampata vizuri sana. Sasa basi tulipoishia ni hapo, lakini huyu jini ana masharti yake. Je, masharti yake ni yapi? Kama tulivyosema awali katika mambo ambayo jini huyu mtu ambaye anayempenda. Kwanza tulisema anampenda mtu mwenye jinsia yoyote, lakini kasoro yule mwenye jinsia mbili, yani mwenye jinsia ya kike na jinsia ya kiume, mtu huyo ndio awezi kuwa naye huyu kummiliki. Lakini mtu ambaye anayekunywa pombe sana, yani nyinyi walevi, basi huyu ndio jini wenu, anakuhitaji sana na anakumisi sana, inahitajika uwe naye. Ila mtu ambaye anayekula mbuzi Katoliki, yani kitimoto, basi ukijiona we mlaji sana kitimoto, basi huyu ndio wako. Lakini kwa yule mwanamke au mwanaume ambaye malaya sana, yani malaya ambaye mtu ambaye anayependa sana kufanya mapenzi, basi kila wakati huyu ndio jini wako. Na mtu ambaye anayekesha baa, anayezurura baa, anayependa starehe, yani mambo ya kidunia in short, kwa hiyo huyu ndio jini wako. Na mwenye matumizi makubwa ya fedha, yani wewe ukiwa na matumizi makubwa ya fedha, basi huyu Ndi wako, lakini mwenye tamaa ya maisha, mali pamoja na utajiri. Ikiwa wewe unapenda maisha ya fulani kwamba mi bwana ikiwa kama fulani bwana mimi, basi wewe ndio unahitajika sana kummiliki huyu Zeri. Sasa twende kwenye masharti yake. Zeri ana masharti gani? Masharti ya sanduku lako, kwanza hilo sanduku ambalo ndilo ambalo utakayokuwa unachukulia pesa, humo pesa ndio zitakazokuwa zinajaa. Anakwambia lisifunguliwe na mtu yeyote isipokuwa ni wewe tu, hata kama ikiwa umekufa. Kwa hiyo kabla ya kufa andaa usia kabisa, jamani mke wangu alisiwi. Kwa hiyo utaandika kabisa, bwana mimi Babu Bidabida, ili ni sanduku langu lisifunguliwe na mtu wa aina yoyote, na nikifa ili sanduku nendeni mkalizike au vyovyote vile. Kwa hiyo wanaweza wakalizika kabisa. Ina maana ikitokea limefunguliwa hilo sanduku, ukoo mzima utapotea, yani kafara ya ukoo mzima utapotea kabisa, yani watakufa kabisa. Sasa basi, sharti lingine, huyu jini wako ndani ya sanduku lako kutakuwa na nyoka, atakuwa tu mnyoka mdogo mdogo hivi, kanyoka fulani. Kwa hiyo ile fimbo itabadilika kuwa nyoka. Tumeelewana? Ehe. Kwa hiyo sasa ikibadilika kuwa nyoka, ndani ya siku 365 ni sawa na mwaka mmoja. Sawa sawa, atakuwa nyoka mkubwa, yani atabadilika kuwa nyoka ndani ya siku 365. Kila siku ukifungua utakutana na fimbo na mkufu, fimbo na mkufu. Lakini ikifika ndani ya mwaka mmoja, basi humo ndani kutabadilika kuwa nyoka. Kwa hiyo ile fimbo ukubwa wake ndio nyoka ataanza kwa ukubwa huo. Lakini tia unga mwingi sana katika sanduku lako, aidha unga wa sembe au unga wa dona au ngano na kadhalika. Sasa kila ukifungua sanduku lako utakuta pesa, lakini siku ukilifunga inahitajika ulifungue ndani ya mwezi mmoja, yani siku 31. Siku ambayo ya kwanza uliolifunga, basi siku ya mwisho kuja kulifungua tena basi iwe siku ya 31. Hapo ndio utaanza sasa kulifungua na utakuta maokoto humo ndani, utakutana na fedha ambazo ulizoziomba. Sawa. Na baada ya hapo, kila ukiwa na nia ya pesa, ukifungua sanduku lako utakutana tu na pesa nyingi mno. Pesa tumia katika hanasa, itapendeza kwa siku moja utumie zaidi ya dola 1500. Itapendeza zaidi utumie dola zaidi ya 1500 kwa siku katika mambo ya starehe. Jirushe. Wale wadada wenye tamaa tamaa wale wapige fimbo sana. Unaona? Kwa hiyo wewe tu yani nunua magari, manyumba, jenga, nunua, fanya hivi, miradi. Kwa hiyo utafanya vitu vingi sana. Lakini pesa unaweza tumia peke yako au na rafiki zako. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ikitokea umepata itilafu, kwa sababu Mungu ana yake bwana. Kwa hiyo ikitokea umekufa kabla ya kubadilisha nyumba, yani bado unaendelea na mfumo wa sanduku, basi ndio sanduku lako lizikwe. Lakini kama utakuwa unaendelea na baadaye mfumo wa nyumba unao na umeweka umetenga chumba chako special kabisa, basi kile chumba kisifunguliwe na mtu yeyote isipokuwa ni wewe. Mbele zaidi utaona masharti yake, lakini basi utaona namna ya kujifunza zaidi. Jini huyu Zeri, faida zake sasa za jini huyu, ana faida gani? Unajua hakuna kitu kisichokuwa na utamu kikakosa kuwa na faida kama hivyo. Faida zake kama nilivyosema hapo juu, kwanza atakufanya uwe maarufu sana, yani utasifika sana. Kwanza hakuna baa isiyokujua, hakuna roji wala gesti isiyokujua, na pia hakuna mtu asiyekufahamu wewe. Yani atakufahamu kwa kutokana na yale matendo yako, kwamba utatumia pesa, wewe unakula fedha tu, unakula maisha. Utakuwa tajiri sana, yani utashow off sana, magari ya kifahari, nyumba za kifahari, za kulala kwako, jumba la kawaida sana. Yani hayo wewe ni mambo yako. Unaona bwana, yani magari, nyumba, nini, yani hivyo vitu kwako wewe ni vya kawaida sana. Uzunguka dunia nzima, yani Kwako wewe sio jambo geni kuzunguka duniani. Leo uko Switzerland, kesho uko USA, kesho kuto Canada, uko India, uko Marekani, uko sijui wapi, uko Malaysia, uko sijui Dubai, uko nani Singapore, umeona bwana uko Uturuki, yani unakula raha umeelewa bwana? Mbuga zote utazimaliza, na hata ukiamua nyumbani kwako kuweka mbuga utaweka tu, kwa sababu utakuwa na mtonyo wa kutosha sana. Hapo ndio tunaona kabisa utawala na mamlaka sasa yani kama tulivyosema kwamba huyu jini atakupa mamlaka yoyote, basi atakupa sasa. Hayo ndio mamlaka. Kama we ni mchaguzi, umechaguliwa kuendesha jambo fulani au kumiliki jambo fulani, basi utaona kabisa ni mambo yako wewe haya. Yani upingwi, ukisema neno umesema, ukifanya hivi umefanya. Kwa hiyo ni mambo mazuri sana. Sisi tumeelewana. Lakini pia na lazima uishi kwa muda mrefu sana. Yani labda Mungu tu mwenyewe ndio aseme bwana we basi, lakini utaishi kwa muda mrefu mno. Na hasara zake, hakuna kiumbe asiyekuwa na faida kama hizi utamu na akakosa hasara. Nini maana ya hasara? Hasara ni kitu ambacho utakachokifanya lakini pia ukakipoteza. Hiyo ndio hasara. Leo hii mimi nimefungua biashara ya 200,000, lakini nikaja kuweka 200,000 na ikapotea, basi hiyo ni hasara. Lakini nimeweka 200,000 nikaja kupata faida zaidi ya mara mbili au mara tatu ya ile hela, hiyo ndio faida. Kwa hiyo tumetoka kusikiliza faida positive way, hapa tunasikiliza negative way. Sasa kwanza kabisa hasara zake, hakuna kitu kilichokuwa na faida kikakosa hasara. Jini huyu ni wa tofauti sana katika majini wote niliowafundisha mimi. Sasa basi, kwanza kabisa ukifa, yani ikitokea umekufa, aidha umekufa katika umri wa miaka 80, umekufa katika umri wa miaka 100, umekufa katika umri wa miaka 70 kwenda mbele, basi hatujui utakapoenda. Yani ukifa hatujui utafika wapi kwa zile laana ambazo wewe ulizozifanya huku duniani. Unajua zile starehe ambazo wewe ulizozifanya huku duniani. Sidhani kama ukiwa na hizi pesa, sidhani kama utapata muda hata kumkumbuka Mungu kufanya ibada, kwa sababu huyo Mungu ndio ambaye alimpa mamlaka shetani, na shetani ndio ambaye alikuwa na mamlaka makubwa kwa ajili ya kuwatajirisha na kuwanenepesha watu 66 na kesho kuweza kwenda kuchomwa. Kwa hiyo haya yote naweza tukasema mimi sio wa kuhukumu kwamba wewe utaenda motoni au peponi. Mungu ndio anayejua. Kwa hiyo inategemeana na matendo yako na pesa zako, namna gani ambavyo utakavyoziendesha katika dunia hii. Tunawaona wasanii na watu wengine wengi sana ambao hela zao wanapata katika mambo machafu na maovu, lakini wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo hatujui kama ukifanya vile Mungu mwenyewe baadaye yukoje, lakini katika vitabu vyake ameandika tayari. Kwa hiyo ni hivyo. Sawa sawa, eh? Lakini kila mwaka lazima utoe kafara ya damu. Kila mwaka lazima utoe kafara ya damu. Kwa hiyo katika wale marafiki zako ambao wewe unaozurura nao, unaospendi nao, basi wajiandae. Lakini aidha katika biashara zako, wafanyakazi wako, ndugu zako na jamaa zako wanaokuzunguka, yani lazima wajiandae kwamba kila mwaka utakuta saa nyingine unadondosha mmoja baada ya mwingine kama Palestina. Lakini kila utakavyokuwa unadondosha ndio ambao utakaopanda rank, ina maana rank yako inapanda. Sawa, kwa hiyo haya ndio madhara yake. Nipo katika madhara. Kwa hiyo uwe na akili timamu kabisa kwamba ukiamua kuingia hii ngoma, basi hii ngoma huwezi kutoka mpaka unakufa. Lakini kulala katika kitanda sahau kabisa, yani wewe huwezi kulala kitandani kabisa. Kwa hiyo utakuwa na nyumba nzuri, jumba kubwa, nini na nini, lakini utakuwa unalala chini. Na zikipita hizo siku 365 ndio itakuwa inaanza kudai kafara. Ile sanda, ile kanzu ndio ambayo utakayokuwa vazi lako la night dress. Kwa hiyo lile ndio vazi lako la kulalia usiku. Yani utapata uoga wa kulala katika nyumba yako kwa kutokana na yale mauzauza. Unajua damu inatembea, eh? Kwa hiyo damu inatembea sana. Kwa hiyo ukilala hivi usiku unaonaje? Umemtoa kafara fulani rafiki yako kipenzi, umemtoa kafara mama yako, umemtoa kafara mtoto wako, umemtoa kwa sababu ile unatupa jiwe gizani. Hebu ashumu umefungwa kitambaa usoni cheusi, alafu umegeuzwa kinyume nyume, alafu baada ya hapo Ndugu jamaa na marafiki zako wote na wazazi wako kiujumla wamepangwa mstari hivi, hujui na wala huhisi kwamba huyu ni nani. Baada ya hapo unageuzwa tena kule kule uwatazame wale ukiwa huoni, alafu unagaiwa jiwe, unaambiwa piga hapo kwa nguvu. Ina maana ukipiga utakayemsikia, yani umeachwa kama mitakazaa hivi. Utakayepiga ina maana utakayemgusa ndio huyo atakayeenda. Hivi utajisikiaje? Mfano ndio umepiga umemkuta yule mtoto wako kipenzi unayempenda sana, hivi utajisikiaje? Just imagine tu, sitauma sana. Kwa hiyo ndio hivyo mwanafunzi wangu. Sasa basi, kwa hiyo ile damu itakuwa inatembea sana katika mwili wako na akili yako, na ndio maana usitamani viatu vya mtu. Viatu vya mtu ni msitu, huwezi jua mtu yukoje. Sawa sawa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni mazuri, lakini ni mambo yenye hasara kama hizo unazoziona. Kwa hiyo ule woga ndio utakao kufanya wewe ile nyumba kuona mauzauza, maluelue, kuto kulala. Kwa hiyo wewe utakuwa unalala magesti, lodge, hotel, bar, ina maana ndio maana umaarufu utakuwa umeupata hapo sasa. Lakini pia katika gari lako, yani gari katika gari lako basi hilo gari gari zako hupaswi kumpandisha mtu yoyote isipokuwa wewe tu au watoto wako wa damu, yani ndio wanaruhusiwa kupanda kwenye hilo gari. Kwa hiyo ikiwa una meeting na fulani au mkeo, hata haruhusiwi pia kupanda kwenye hilo gari. Kwa hiyo mkeo atakuwa na gari lake na wewe una gari lako. Mkiwa mnataka kutoka sehemu, kila mmoja anaendesha gari lake, labda watoto wako ndio wawe katika gari lako. Huruhusiwi kumpa lift mtu aina yoyote wala kumpakia hata kwa bahati mbaya, labda mbwa, wanyama na kadhalika, na watoto wako, basi hao ndio wanaogaiwa kipaumbele sana. Kwa hiyo sasa na inahitajika sharti lingine, usilale sehemu pachafu, yani sehemu lafulafu hata siku moja upaswi kulala sehemu hiyo. Yani hata kama ndo unalala chini, basi pawe safi classic, umetandika kama ni zulia lako basi sehemu safi. Unajua kuna yale mazulia fulani yale ambayo kama kitanda, basi yale pale yale kama godoro, mazulia safi ya gharama kubwa. Si utakuwa una pesa, kwa hiyo unaagiza tu mazulia kutoka China huko, safi kabisa. Lakini pia mali zako ukifa nazo zitapotea kila baada ya siku. Watoto wako au jamaa zako waliobakia wataziuza, maana watapata uoga au nini, wataziuza hela watakazopata, basi wanaendesha maisha mengine, lakini sio kuziendeza zile mali zako, hapana. Utaishi miaka mingi ili ule duniani hii, ina maana saa ngine mbinguni ukawa na maisha mabaya sana. Kwa hiyo duniani utaishi miaka mingi ili ule mema ya nchi, lakini ikitokea umekufa wewe, saa ngine hatujui utafikia wapi. Mungu ndo anayejua. Kila ukitoa sadaka ndio nyoka atakuwa mkubwa. Yani kila ukitoa sadaka na nyoka anakuwa, kila ukitoa sadaka na nyoka amekuwa. Just imagine, ndugu marafiki wameisha, kwa hiyo mwisho unafuata wewe, lakini hawezi kuisha kwa sababu si una pesa. Kwa hiyo kila siku unaajiri watu wapya. Lakini zingatia, katika nyumba yako kuna chumba kimoja ambacho chumba hiko akifunguliwi na mtu wa aina yoyote yule isipokuwa ni wewe tu. Talasimu ndo hii hapo ya kuchora na damu ya mnyama, aidha ng'ombe au kondoo. Hebu niambie, umejifunza nini kuhusu huyu kiumbe Zeri? Na hebu just imagine kuna watu wanamiliki huyu kiumbe Zeri. Kwa hiyo roho za watu hazifanani, kila mmoja ana roho yake. Unajua kila mmoja ana maisha yake. Wewe ukiona huyu hakufai, achana naye kabisa. Kwa hiyo sisi hapa kama mwanafunzi fulani amesema tutachambua majini kama tunavyochambua mechi za mpira mpaka tujue wewe ni shabiki wa timu gani. Yaani hii chaneli ya Babu Bidabida Online TV ni chaneli ambayo itakayohusu majini tu. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utachagua kwamba jini gani namuweza, jini gani simuwezi, jini gani namuweza. Kwa hiyo kaa mkao wa kula. Yaani tutakuwa tunapika na kupakua tu, hatuna kitu kingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi napatikana Tanzania. Nisikilize kwa uzuri. Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Hapa kwa Mama Kibonge ndio kituo cha kushuka na basi.
Utakuja moja kwa moja mpaka njia panda ya Kitunda, hapa roundabout kuna msikiti. Ukifika msikitini utauliza nahitaji kwenda katika duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tupo karibu na ilipokuwa baa Gaddafi zamani. Ukifika hapa dukani kwangu, hakikisha duka langu juu limeandikwa Dr. Babu Bidabida na namba zangu za simu ziko pale ambazo zinaanza na 0765 45 89 mwisho 10. Kwa wewe ambaye uko nje ya nchi utaanza na jumlisha 255 765 45 89 mwisho 10. Ukiipiga hii namba ukiona labda haipokelewi, unaweza kuwasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu jumlisha 255 718 94 66 68. Tupo Buza kwa Mama Kibonge. Karibuni sana wanafunzi wangu, tukuhudumie kwa mwenye shida mbalimbali. Asante.